Sasa ngoja kwa mimi ninachokiona, ngoja nikwambie.
Ndio kamtuliza. Mm.
Unajua yani mwanamke ambaye anamroga mume wake hampendi.
Mm.
Ushanielewa? Yaani mpaka we ngoja nikwambie, ngoja DM, unanimiliki sawa.
Sio ampendi, anataka kummiliki.
Kwa nini unimiliki?
Mm. Si wewe wa kwangu.
Nimeshakuwa ndondocha.
Eh.
Nimeshakuwa mchafu. Sawa.
Mm.
Unanimiliki vipi? Utaenjoy na mimi wapi? Kuoga staki.
Eh.
Sawa. Raha iko wapi? Mwisho wa siku sasa umenifanya mimi ndondocha ili uniache uniweke ndani ukatembee na wengine nje.
Unakaa ndani. Mm. Mm.
Kwamba shida yako wewe nisikuulize kwamba unatoka saa ngapi, unarudi saa ngapi.
Ndo inavyokuwa, ndo inavyokuwa. Wewe hujamsikia Bushoke mume bwege?
Unaelewa? Sasa hiyo sasa hapo ndo mimi nasemaje, kuna baadhi ya wanawake ni wajinga.
Mm.
Huwezi kumroga mme wako, mwisho wa siku ule uondo ambao alikuwa anakupatia ndani ya nyumba wote unapotea.
Mm.
Eh? Sasa mwisho wa siku kuna bwana, ngoja nikwambie DM, sikufichi.
Ni kweli lakini eh, eh.
Siku zote yani raha ya mwanamke kwa mwanaume lazima kidogo mwanaume awe juu.
Mm. Mm.
Sometime mwanaume akukaribie.
Ndo visizidi Rama, visizidi.
Ngoja nikwambie sasa kidogo. Yes visi, lakini ndo kuna muda DM nikukaribie kidogo.
Eh. Mm. Mm.
Umeona kuna ile sauti ya kiume ndani ikisikika inakuwa raha.
Mm. Mm.
Nini nini? Pumbavu ni.
Sawa, lakini visizidi.
Kuna ile sauti kidogo umeona?
Wewe unajua kuna mtu mwingine
Lakini mwanaume limekaa tu ndani limepoa kama vile embe bolibo. Limekaa tu kama embe bolibo, halina utamu, halina ladha.
eh, asa ulikuwa mkali usikii wenzako ufanyweje?
Yaani janaume limekaa tu kwenye kochi mnakaza kutoa udeta, mama nani mimi? Sawa nenda. Sawa. Umerudi saa 10 mwanamume atakuulize, sawa hata kuti kofi akuti. Kidogo kuna muda kidogo mtiane makofi.
Mm.
Pa pa. Baba nani ina nini?
Ndo visizidi Rama.
Ina raha yake. Lakini ndani watu mmekaa mmepoa, mwanaume kapoa kama tia mgongo.